Bana mwana Simba, kama kawaida Dullah Hassan hapa leo nakuletea updates nyingine zinazohusiana na klabu ya Simba, na kama unavyojua kwamba Simba Sports Club inajiandaa kukabiliana na miamba ya soka barani Afrika, klabu ya Al-Ahly ya nchini Misri, na of course siku zinasogea kwa sababu mchezo utachezeka tarehe 29, tarehe 29 manake mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa tatu. Na of course kwa upande wangu nimeona nije na tathmini ya nini hasa ambacho klabu ya Al-Ahly wako nacho kiufundi, manake jinsi ambavyo wanacheza tactically, uwezo wao wakiwa dimbani, mbinu za kocha wao Marcel Koller, na jinsi gani ambavyo kocha Abdulhak Benchikha anatakiwa aangalie ile threat ya Al-Ahly kulingana na mbinu zao ambazo wamekuwa wakizitumia. Of course mimi ni Dullah Hassan Mwamba kabisa ndo huwa ninakuletea haya mambo hapa ya kujifunza, lakini nikukumbushe kitu mwana Simba mwenzangu, kama unahitaji kujiunga na grupu letu la Simba Pro na mimi nitakuwepo pale kwenye grupu letu, basi namba ni 0626629644. Hakikisha kama wewe kweli ni mwana Simba, unaipenda Simba, unataka kujifunza mambo mengi kuhusiana na Simba, taarifa, mambo kadha wa kadha wa kadha, basi hakikisha unanitafuta kwa namba 0626629644 ili unaweze kukuunga kwenye group la Simba Pro, na wewe uweze kujumuika nasi tuweze kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu yetu ya Simba, au sio? Tuingie sasa kuitizama Al-Ahly kiufundi, kwa sababu Al-Ahly ni timu ambayo huwa inabadilika badilika sana kiufundi au kimfumo kutokana na timu ambavyo inacheza, lakini katika kuifuatilia nimegundua kwamba Al-Ahly hupendelea zaidi kushambulia kwa jumla ya wachezaji watano, structure yake ilivyo, na mara nyingi Hussein El Shahat ambaye yeye ndo ana mabao mawili kwenye group stage ya CAF Champions League, akicheza zaidi upande wa kushoto pembeni, lakini Percy Tau upande wa kulia. Katikati kunakuwa kuna Anthony Modeste, alafu Aliou Dieng ambaye yeye ni kiungo wa kati husogea juu katika mstari mmoja na washambuliaji pamoja na Ali Maaloul, yeye hu overlap na kumruhusu El Shahat kuweza kuingia ndani zaidi ili kutengeneza ile idadi ya wachezaji watano wa juu. Hii ndio structure ambayo huwa wanaitumia sana sana Al-Ahly wakiwa wanashambulia. Sasa structure hii maana yake ni kwamba pindi ambapo Al-Ahly wanatumia hii structure inawalazimisha timu pinzani kuweza kukaa nyuma eneo lao na kujaa zaidi kwa idadi kubwa ya namba ili kuweza kuizuia hii safu ya ushambuliaji kutokuwa na madhara ya moja kwa moja kwenye lango of course. Na kama unavyoweza kuona hapa CR Belouizdad ikizuia kwa jumla ya wachezaji sita, ni katika mchezo wa Al-Ahly dhidi ya CR Belouizdad. CR Belouizdad hapa wakizuia jumla ya wachezaji sita, of course nyuma kulikuwa kuna safu ya wachezaji wanne, manake walinzi wanne traditional kama kawaida, alafu mbele kuna viungo wawili ambao ni Abdurrauf Bengut pamoja na Hussein Selmi wakikaa kwenye mbele kabisa ya safu yao ya viungo ya of course wakikaa mbele kabisa ya safu yao ya walinzi ili kutengeneza idadi ya wachezaji sita kuweza kuzuia hii threat ya wachezaji watano ambao wanashambulia hapa. Na ndo katika mchezo huu ambao CR Belouizdad walilazimika muda mwingi wa mchezo kuweza kuzuia na kupelekea kutokuwa na attempt yoyote on target iliyoweza kwenda kwenye lango la Al-Ahly. Na kwa Al-Ahly katika michezo yote ya group stage ambao wamecheza msimu huu, mchezo huu pekee ndo hawakuconcede shot on target yoyote katika michezo sita ambao wamecheza katika group stage. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa Al-Ahly katika mchezo huu walikuwa wanashambulia kwa intensity kubwa na kwa namba kubwa, au sio? Of course ushahidi wa haya unaonekana kwa sababu Al-Ahly pia katika mchezo dhidi ya Young Africans uliofanyika jijini Cairo, au sio? Al-Ahly walipata ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na El Shahat, Hussein El Shahat. Of course ukijaribu kuangalia mbele kulikuwa kuna wachezaji, jumla wachezaji watano ambao wanafanya wana formulate ile safu ya ushambuliaji of course. Kwa hiyo tofauti ni ndogo kama alivyotoka kuielezea awali kwamba nilisema Aliou Dieng ndo alikuwa akisogea karibu na Anthony Modeste, lakini katika mchezo huu kwa sababu Aliou Dieng hakucheza dhidi ya Yanga manake Amri El Suleia ndo alikuwa akisogea karibu na Anthony Modeste, alafu Ali Maaloul naye alikuwa akioverlap kama nilivyotoka kuelezea, na yeye ndo aliweza kutoa assist ya bao pekee. Lakini the same scenario imetokea katika goli ambalo Yanga waliconcede dhidi ya Al-Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa likifungwa na Percy Tau. Kulikuwa kuna wachezaji watano wakishambulia kama ambavyo unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo wamekuwa wakishambulia kwa jumla wachezaji watano. Hii ndio jinsi ambavyo klabu ya Al-Ahly wamekuwa wakishambulia. Tukirudi kwenye jinsi ambavyo wamekuwa wakiformulate haya mashambulizi, utagundua Percy Tau amekuwa akihusika zaidi kwenye build up ya mashambulizi yao moja kwa moja, kwa sababu ukijaribu kuangalia Mfano katika mfano huu hapa, au sio? Percy Tau yeye alikuwa akijumuishwa kurudi chini kuomba mpira kwenye eneo la kiungo, kutokea eneo la kiungo kupanda nao. Alafu ukiangalia hapa pia utamuona Magdi Afsha akisimama kwenye mstari mmoja pamoja na huyu Mahmoud Kahraba wakiomba mpira baina ya mistari. Kwa hiyo walikuwa wamejaa zaidi eneo la upande wa kulia kama unavyoweza kuona hapo, ukijumlisha kiungo huyu pamoja na wachezaji hawa watatu ambao wamekaa upande ambao Percy Tau yuko na mpira, utagundua wapo wachezaji watano upande huo wa kulia. Alafu kuilazimisha sasa ile CR Belouizdad kufocus zaidi au kujaa zaidi upande huo kuweza kuhakikisha kwamba wanawanyima Al-Ahly namna ya kuweza kuprogress mpira. Sasa Percy Tau yeye ndo alikuwa akishuka chini kudrop zaidi kwenye eneo la kiungo kureceive mali na kuweza kupiga mipira nyuma safu ya ulinzi, ambao mtu ambaye alikuwa akipokea alikuwa ni Hussein El Shahati ambaye alikuwa akijaribu kuomba mpira nyuma ya safu ya ulinzi ya CR Belouizdad. Na kama unavyoweza kuona hapo Percy Tau aliweza kudondosha huu mpira ukaenda moja kwa moja kwa Hussein El Shahat, na wale CR Belouizdad walikijikuta wakinyoosha tu mikono juu na kujaribu kumshawishi mwamuzi wa pembeni kuweza kuweka offside, lakini hii ilikuwa ni nafasi ambayo Al-Ahly waliweza kuipoteza katika mchezo huo kwa sababu mechi iliisha mpira bila kufungana, au sio? Sasa hii ni angalizo kwa Simba Sports Club kwa sababu nimetoka kuelezea hapa. Simba Sports Club wao walinzi wao wakati wamekuwa hawapendi kukabiliana na washambuliaji ambao wanapenda kufanya mikimbio nyuma ya migongo yao. Mara nyingi wamekuwa wakitamani kuona kiungo mshambuliaji au mshambuliaji akiwa face kwenye 1v1 na kuweza kumdhibiti kwa sababu wako very strong kwenye 1v1. Lakini wamekuwa wakipata shida sana kukabiliana na washambuliaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya migongo yao na kupokea mipira inayopigwa baina ya eneo linaloachwa wazi baina ya mlinda lango pamoja na mabeki. Maanake nyuma ya safu ya ulinzi. Mara nyingi na katika michezo ambayo tumeona michezo mingi ambayo Simba wameruhusu aina hii ya mabao. Mateo Anthony alifunga aina hii la bao dhidi ya Mtibwa, mpira ulipigwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Lakini dhidi ya Azam FC Prince Dube mara kadhaa ametuadhibu kwa aina hii ya mipira, KMC pia, lakini bila kusahau Namungo. Hawa wote walitufunga aina haya ya mabao. Kwa hiyo tunaenda dhidi ya Al-Ahly, nao wamekuwa wakifanya aina hizi za mipira ikipigwa, na mara nyingi mtu kama Percy Tau amekuwa akifanya vyema sana kwenye aina hii ya mipira ya kudondosha nyuma ya safu ya ulinzi na kuweza kutushambulia. Lakini ukiachana na hivyo pia wamekuwa wakibadilika ki-structure. Kwa mfano kuna wakati hutengeneza mistari miwili katika kushambulia. Of course wanashambulia kwa wachezaji watano kama kawaida, lakini hubadilika kwenye structure na kushambulia sasa kwa mistari miwili. Manake mbele kunakuwa kuna safu ya wachezaji watatu ambao ni Percy Tau, El Shahat pamoja na Mahmoud Kahraba, alafu nyuma yao kunakuwa kuna Aliou Dieng akisogea kwenye mstari mmoja pamoja na Mohamed Magdi Afsha kuformulate ile wachezaji wawili ambao wamekuwa wakisupport safu ya viungo sasa ya viungo wawili ambao wamekuwa wakisupport shambulizi, lakini vile vile wawe active kuizuia timu pinzani katika uwezekano wowote wa kushambulia Al-Ahly kwenye transition. Hawa wachezaji wawili hawa wamekuwa wakisupport shambulizi, lakini wamekuwa wakihakikisha kwamba timu pinzani inakuwa hai formulate attack kwenye transition, au sio? Of course hata dhidi ya Yanga utaweza kuona hapa, au sio? Marwan Atia akisogea katika eneo la juu. Huyu ni kiungo mkabaji of course, lakini hapa alisogea eneo la juu na kusimama kwenye mstari mmoja pamoja na Amri El Suleye, alafu mbele kukiwa kuna Anthony Modeste, Percy Tau pamoja na El Shahat. Na yeye ndo huyu Marwan Atia alikuwa na mpira na aliweza kupiga cross ambayo iliweza kuzalisha attempt iliweza kulenga lango ya kichwa dakika 43. Attempt hii ilipigwa kichwa na huyu Anthony Modeste, au sio? Kwa hiyo hii inakupa picha, lakini ukiachana na hivyo kuna evidence nyingine, kwa sababu katika mabao 6 ambayo Al-Ahly wameyafunga kwenye group stage, mabao matatu yamefungwa Al-Ahly wachezaji wao wakiwa watatu ndani ya boksi la timu pinzani, na mabao haya yote matatu ambayo yamefungwa Al-Ahly wakiwa watatu ndani ya boksi la timu pinzani yamefungwa dhidi ya Medeama katika mabao ambayo yamefungwa, kwa sababu Medeama walifungwa mabao 4 na Al-Ahly katika michezo miwili ambayo wamecheza, lakini bao moja pekee la Al-Ahly msimu huu kufunga nje ya box likifungwa na Emma Mwashu lilitokana katika mchezo wa Al-Ahly dhidi ya Medeama, bao la kwanza Emma Mwashu alipiga bao nje ya box, lakini haya mabao mengine ndani ya box yote Al-Ahly walikuwa na jumla ya wachezaji watatu ndani ya box kama unavyoweza kuona, nimejaribu kukuonyesha hapo, au sio? Kwa hiyo hii ni evidence ya jinsi gani ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakiformulate attacking yao, au sio? Lakini tuje sasa kwenye jinsi ambavyo Al-Ahly wamekuwa wakijilinda. Maana yake tumeongelea zaidi kwenye upande wa kushambulia. Lakini kabla sijaingia kwenye kujilinda, nipendelee kukukumbusha kitu kimoja, ndugu mwana Simba mwenzangu, au sio?
Tuna group letu, of course na mimi nipo kwenye hilo group la Simba Pro, linaitwa Simba Pro kwa ajili ya mashabiki wa Simba sehemu zote, mikoa yote pamoja na ndani na nje ya Tanzania, au sio? Ili kuweza kujiunga kwenye grupu hili basi namba ni 0626629644. Wewe tuma maombi, aidha andika naomba kuungwa kwenye group la Simba au pige simu au tuma message kuweza kutoa taarifa kwamba unahitaji kuungwa kwenye group la Simba ili tuweze kujumuika pale wana Simba na kujaribu kudiscuss mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yetu. Sasa tuingie kwenye jinsi ambavyo Al-Ahly wamekuwa wakijilinda, au sio? Of course Al-Ahly umbo lao kwenye kujilinda wamekuwa wakitumia 4-4-2 au 4-3-3 kulingana na mchezo. Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Medeama ambao ulifanyika kule Baba Yara Stadium nchini Ghana, au sio? Al-Ahly walikuwa wakijilinda katika umbo la 4-3-3, au sio? Of course nyuma kuna traditional back four, safu ya walinzi wanne kama kawaida, alafu mbele yao kuna safu ya viungo watatu, au sio? Kulikuwa kuna Karim Nedved pamoja na Imam Ashour, alafu pembeni kule kulikuwa kuna Percy Tau ambao walikuwa wakikabana na Daniel Lomotoi ambaye alikuwa ndo ana mpira, au sio? Sasa hawa wachezaji watatu ndo walikuwa wakisimama mbele ya safu ya wachezaji wanne wa ulinzi ili kuweza kuformulate wachezaji saba ambao wana defend. Alafu mbele kabisa kulikuwa kuna El Shahat ambaye anaonekana kurudi chini. Of course akirudi chini hapa inaweza ikaformulate 4 4-4-2, au sio? Mbele kulikuwa kuna El Shahat, alafu pembeni yake kulikuwa kuna Amri El Suliya, alafu mbele pia kulikuwa kuna Anthony Modeste katika safu ya mbele. Hawa ndo walikuwa wakitumika kwenye kuanzisha ile offensive transition pindi ambapo wamefanikiwa kuwapora mpira timu pinzani, au sio? Kwa hii ndio jinsi ambavyo wamekuwa wakistructure. Lakini kama ukiangalia kwa makini sana hii scenario hapa, utagundua Al-Ahly wamekuwa wakijaa zaidi, wachezaji wengi walikuwa wakijaa zaidi eneo ambalo kulikuwa kuna mpira. Manake timu pinzani ikijaribu kuprogress mpira labda kushoto, na wao wamekuwa wakijaa zaidi eneo la kushoto kama unavyoweza kuona hapo, na kuwanyima sasa wale timu pinzani kuweza kuprogress mpira eneo hilo. Lakini ukijaribu kuangalia upande wa pili kulikuwa kuna space ya kuweza kuprogress kama timu hiyo ingekuwa na uwezo wa kuhamisha mpira katika eneo la pili la uwanja. Lakini hapa kwa timu ambazo zina uwezo mdogo, basi Al-Ahly walikuwa na uwezo wa kucounter hapa na kuweza kupokonya mpira na kushambulia wao. Lakini dhidi ya Yanga pia ukiangalia mfano huu, the same scenario, kulikuwa kuna wachezaji wanne kwenye safu ya ulinzi, alafu mbele yao kuna wachezaji watatu. Of course kama kawaida safu ya kiungo pale kulikuwa kuna Amri El Suleiya, Marwan Atia, lakini kulikuwa kuna Percy Tau ambao walikuwa wakidrop chini zaidi kuformulate ile pair ya wachezaji watatu wakiungana na ile pivot ya Amri El Suleiya pamoja na Marwan Atia katika eneo la katikati, au sio? Na ukijaribu kuangalia pia hii safu ya wachezaji watatu kwenye eneo la kiungo lilikuwa likisogea zaidi upande wa kulia, kwa sababu mpira Yanga ndo walikuwa muda huo walikuwa wakishambulia zaidi upande huo. Kwa hiyo nilikuwa kama ninavyokuhakikishia kwamba upande ambao kuna mpira Al-Ahly wachezaji wao husogea na kujaa zaidi kwenye eneo hilo ili kuwa pressure wale timu pinzani kutokuwa na madhara katika kuprogress mpira kwenda kuwashambulia, au sio? Kwa hiyo hii inaweza ikawa na impact au faida kama timu pinzani ina uwezo wa kuhamisha mipira vizuri. Kwa hiyo basically let's say Chama anacheza upande huu, basi awe ni mtulivu sana na kuweza kuangalia space ambayo inapatikana upande wa pili ambao Al-Ahly wamesogea eneo moja, manake eneo la pili kunakuwa kuna space kubwa inabaki. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi wao kuweza kuhamisha mpira upande ambao uko free na kuweza kushambulia. Labda nikukumbushe kitu kimoja, Al-Ahly imeruhusu bao moja pekee, inakuwa imeungana na Mamelodi Sundowns katika timu zilizoruhusu bao moja moja, alafu kuna Petro Atletico ambayo yenyewe imeruhusu, haijaruhusu bao hata moja, usio? Lakini katika hizi timu tatu ambazo Petro Atletico haijaruhusu, alafu Mamelodi pamoja na Al-Ahly zimeruhusu bao moja moja, katika hizi timu tatu Al-Ahly ndio timu iliyoruhusu mashuti mengi zaidi kulengwa kwenye lango lao, au sio? Ikiruhusu jumla ya mashuti 19 kulengwa katika lango lao kuliko hizi timu zingine ambazo zimeruhusu mabao machache. Alafu timu zilizofuatia kwa kuruhusu mabao machache ni pamoja na Simba Sports Club, TP Mazembe, lakini vile Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe pamoja na ASEC Mimosas. Hizi zote zimeruhusu mabao mawili mawili, au sio? Kwa hiyo Al-Ahly tunaweza tukacheza nayo vizuri kama tutazingatia jinsi ambavyo hizi mbinu zao wamekuwa wakizistructure na jinsi gani ambavyo hawa Al-Ahly Wamekuwa wakicheza au waki apply mbinu zao kulingana na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza. Lakini vile vile ni kukumbusha Al-Ahly ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye CAF Champions League msimu huu, ikitengeneza jumla nafasi 19, au sio, ikifuatiwa na Pyramids FC nafasi 18, Simba Sports Club ikishika nafasi ya tatu kwa kutengeneza nafasi kubwa zaidi za wazi ikitengeneza nafasi 16. Lakini hao hao Al-Ahly waliotengeneza nafasi nyingi wamekuwa wanashika nafasi ya pili kwa kutotumia nafasi, yani maanake big chances missed, wao ni nafasi ya pili nyuma ya Pyramids katika nafasi 19 ambazo wametengeneza, nafasi 14 wameshindwa kuzitumia, na hivyo inakuwa timu ambayo ina matumizi hafifu ya nafasi. So basically hapa kunakuwa kuna slight advantage kwa upande wa Simba kuweza kucapitalize nafasi ambazo wanazipata, au sio? Dullah Hassan hapa nimemaliza. Kujiunga kwenye group namba ni 0626629644, au sio? Nitafute kwa namba hiyo, mimi ni kuadd kwenye group ili tuweze kudiscuss mambo mawili matatu kuhusiana na Simba yetu, au sio? Kwa leo mimi naomba niishie hapo, tukutane kwenye video zijazo.